Mwana wa kibeti malaya.
Na nũndũ inya
Na kwa sababu mama yake alikuwa malaya,
aĩ lwaya nake Yevitha atwaa kĩveti kĩngĩ
naye Yefta akaoa mwanamke na kukazaliwa watoto wengine na kukaja watoto wengine, na huku twingine tulipokuja tutoto tukamwambia utafanya hivi, hapa si kwenu, hapa si kwenu, chukua vitu zako na utaenda.
na kwasyawa syana ingĩ na kwooka twana tũngĩ na tũtũngĩ ĩla twookie twamwĩa wĩkana nake atĩlĩlĩ kũũ ti kw'o kwenyu, vaa ti kw'o kwenyu, osa mĩio yaku na nũũthi. Yesu nataĩwe awetete ĩvinda yavika.
Bwana na apewe sifa. Aha. Wakati ukifika, na Yesu apewe sifa.
Yesu nataĩwe yavika aumaalũka athi
Ikifika tu akatoka akaenda
kwa amani tu, vile tu ulipotoroshwa kwenu, aondo nakuiwe kwenu, aondo kwenu wetendeka, aondo kwenu kũtamugo waku.
kwa amani tu, vile tu ulivyotoroshwa kwenu, vile tu ulifukuzwa kwenu, vile kwenu hautakikanange, vile kwenu hakunanga amani.
Ĩndĩ nenda ũkwĩa atĩlĩlĩ, makainene yaku makesomela waku
Lakini nataka nikuambie hivi, watakuja kujua, watakuja kushangaza,
wekesoma na kana kwĩ Ngai.
watakuja kujua ya kwamba kunaye Mungu.
Yesu nataĩwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Haleluya.
Aumaalũka athi.
Akatoka akaenda Yefta.
Biblia yasya athi ĩkala na andũ matekĩĩ
Biblia inasema akaenda kukaa na watu hawana heshima,
matekĩĩ
hawana kii baladhuri, sio zietwa baladhuri, sio zietwa nguli.
baradhuli. Yesu nataĩwe.
Yesu nataiwe baladhuri wasio na hii.
Yesu nataĩwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Aumaala na mathi.
Wakatoka na wakaenda.
Ĩla waendie yekala namo na menda mamwenda.
Wakati alipoenda akaenda akakaa nao, na wakaenda wakampenda.
Yesu nataĩwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu ndaunenge chenji wĩ Nairobi.
Mungu akupe kipendeleo ukiwa Nairobi.
Yesu wĩ
Yesu na akupe kipendeleo katika mji wa Nairobi.
nĩwĩsĩ kana kũu ti kw'o kwenu.
Huku si kwenu, unajua hivyo.
Nenda ũkwĩa vala vonthe wathi nũnengetwe.
Anataka kusema unaenda unaonekana.
You have power to possess and dispossess.
Yes,
You have power to possess and dispossess.
una nguvu za kumiliki kila anasema umine bake
Oh yes. Oh yes.
Nĩkwĩa Mose kyavina. Yesu nataĩwe.
kwa nguvu.
Amen.
Biblia yasya ũsumbĩ wetu woswa na vinya.
Yes, neno la Bwana inachukuliwa, ufalme wa mbingu unachukuliwa kwa nguvu, na ni wale walio wajasiri hao ndio watachukua.
Na no ala mena vinya. Na no ala mena vinya. Nĩmo meosa ũĩ. Yesu ndenda choki.
Bwana Yesu hataki cha urahisi tu, huya inata iwe.
We Yesu nataĩwe. Aiyekala na andũ asu.
Akaenda akakaa na wale watu na wakamkubali na akawaongoza na kukawa kuzuri kwake.
Na mamwĩtĩkĩla. Na amatongoesya. Na kweethĩwa kwĩ kũseo kwake. Nake Ngai nũ ũĩsaa ngima.
Naye Mungu ni nani? Akulangi tu iya.
Yesu nataĩwe.
Yesu apewe sifa.
Ĩvinda yavika.
Wakati unafika, akaa vita ikainuka, vita imeinuka kwenu.
Na kaũ wookĩla. Ũndũ wũkĩlĩte kwenu. No ũw'o ũthiũmasya mwaki.
Wewe utaenda
Wewe utaenda
hey.
Natawe Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mwaki ũsu wakanĩte kwenu.
Huo moto unashikia umewaka kwenu, kabla hajanena neno, I tell you hakuwezi kukawa amani.
Ũtaneenete ndeto. Ekũvitha kũimũu. Amen.
Wewe wewe ndio unasubiriwa usime moto,
Lakini ndukaimeta kwĩtĩte ndũketwa.
lakini usiende kabla hawajakuja.
Ndũkasembe mbee wa Ngai.
Usikimbie mbele ya Mungu.
Sisi twanange wemĩtavyo.
Shida yetu ni kelele.
Twanange wemĩtavyo.
Kielele. Mtu anahangaika kelele.
Wewe ni wetwa.
Ukisikia umeitwa, unakimbia mbele ya Mungu.
Ũisemba mbee wa Ngai. Ekingila Ngai autongoesye.
Kubali Mungu akuongoze.
Atongosya mbee.
Aongoze mbele.
Nũkũtindimany'a tũlĩma.
Aende akitengeneza barabara, akibomoa milima,
Nũkuokoa iĩma. Ethĩa aseũvĩtye nzĩa.
ataenda akitengeneza njia kwa jina la Yesu.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Yevitha no wese kwĩka ũu.
Jefta alijua vizuri kuna vita, lakini hakwenda.
Lakini ndathi. Aũme makũnwa.
Wanaume wakanyoroshwa, majamaa wakanyoroshwa na wana wa Amoni, wakashikashikwa vile kwetu hawalali hakuna, kwetu na kwenu hakuna amani.
Makũnwa nĩ ana ma Amimoni. Makwatangwa. Ũndũ kwenyu mateũkoma. Ũndũ kwenyu kũte mũuo. Ũndũ mokitĩie itheka.
Vile wamepigana kwa ajili ya mashamba, usikimbie kwa ajili ya shamba, wachana nayo.
Ndũkasembanĩsye kĩtheka. Wachana nayo. Wĩ mũthwii.
Ni mzuri, wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, tajirisha wengi kwa jina la Yesu.
Ũkuĩte aingĩ. Wĩ mũthwii. Ũkuĩte aingĩ. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Wĩsĩ nĩkwĩa ũwe.
Kwitu nabatiwe.
Anasema hivyo kwa maana hata kwa amenyimwa shamba.
Na kitheka kitu ni eka 100
Na shamba kwao ni eka 100
na 59.
59
Mwĩĩtu asa nĩngũsĩ wĩ thayũ.
na hakukatiwa hata kamoja.
Yesu nataĩwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini ũmũnthĩ nĩtũngĩa Ngai mũvea.
Lakini siku ya leo anamshukuru Mungu,
Syakwa are not less than 20.
akona yake
Yesu asifiwe.
less than 20.
Mungu ana uwezo.
Hii ni neema ninaimiliki, ninaipokea.
In Jesus' name.
Less than 20 mashamba Malindi, Yatta, Kitui, Rimakata.
Yesu
Tunapokea hiyo neema.
Amen.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nakia kwa thae kemwe Malindi.
Sema
Amen.
sema
Bwana Yesu asifiwe.
Tumata
Naweza kumia soko.
na ni karibu na soko Malindi, sijafika huko sasa.
Na we sibitali.
Ni karibu na soko na ni karibu na hospitali na hakuna kanisa huko.
Na we secondary. Na bai kanisa. Tunaenda huko kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Tunaenda nini?
And there is God in heaven.
Kuna Mungu aliye mbinguni,
I need to denounce something today.
Mungu wa mbinguni haijalishi vile watu wanavyokuona,
It doesn't matter how people see you. It matters how God sees you.
inajalisha vile Mungu anavyokuona.
Hey. Oh yes. Endo kuya eh.
Anataka kusema hivi,
Benye ni kiatu sasa. Ndeze watu.
na yeye huvaa hivyo tu.
Amen.
Usiulize basi amevaa t-shirt.
Na sasa na kiatu kiatu.
Ni mwezi kuma tena.
Nataka Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Oh, yani
Wakwa
Mungu wako yani kwa ulote
neema itoshe na hata kwako.
Amen.
ndio kiatilili.
Anataka kusema hivi,
Kama unasumbuliwa na shamba,
kama umesumbuliwa na shamba,
I declare today, hakuna mtu anasumbuliwa na shamba.
rakazeka ndiyo mambo amen.
I need to denounce today. Kaingolo nandilikanile
Mungu aliyemkumbuka mchungaji akutane nawe
akomane nako
Amen.
Shetani ya Yesu.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu wa mashamba rikata.
Yusi kula na kita kanisa baya
Unajua mahali amejenga kanisa kule Yatta, ninaifahamu vizuri, 70 by 45.
ambazo wanaijua 70 by 45. Nienda kuatilele. Hiyo shamba nilikopesha Mungu.
Anataka kukuambia hiyo shamba alikopesha Mungu na hakuwa na lingine,
Na tena kenge. Na hiyo maana mwaito mume twaza mwezi.
na ndugu yake ambaye anajulikana na sister aliye hapo, ambaye huwa na madharau, kamwambia nanga hapa, kwa maana amepea Mungu shamba.
Madharau ameandike. Yesu na
Bwana Yesu apewe sifa.
Ende ngai yokie.
Lakini Mungu alikuja.
Yesu akaba.